Good morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2026, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndo gazeti inaanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wakituambia Mwigulu Nchemba mkabako Aweso asema ataki ngonjera maji yarejee Mwanza leo. Habari kwa ukurasa wa pili. Kiwanja cha ndege Msalato kuanza kutumika Septemba, habari kwa ukurasa wa 3. Na serikali yatangaza mkakati kunasa wauguzi jeuri, habari kwa ukurasa wa 8. Mkandarasi apewa miezi miwili kumaliza barabara Dar es Salaam, habari kwa ukurasa wa 8. Ni mkandarasi apewa miezi miwili kumaliza barabara 7 ndani ya jiji la Dar es Salaam, habari kwa ukurasa wa 2. Na katika michezo na burudani, habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wakituambia Ridhiwani azindua Mtwara Festival 2026, habari yake kwa ukurasa wa 23. Simba Sports Club Prison za furukuta, habari kwa ukurasa wa 22. Na Vini Junior iyo kwa Brazil, mzaliwa wa Kigoma Ng'ala, habari kwa ukurasa wa 22. Mwalini aita nguvu ya mashabiki Dar es Salaam Yanga Afrika, habari kwa ukurasa wa 22. Zanzibar Leo ndo gazeti na kwenda kulikamata hapo wenye kurasa za mbele wakituambia Daktari Mwinyi kuongoza Waislamu kukaribisha mwaka mpya 1448, habari kwa ukurasa wa 3. Israeli yaendeleza mashambulizi ya anga Lebanon, habari kwa ukurasa wa 4. Na Daktari Mwinyi ashiriki mazishi ya mzee Onyango, habari kwa ukurasa wa 7. Na katika michezo na burudani, Zanzibar Leo wakituambia Daktari Mwinyi uwanja wa AFCON chachu maendeleo ya michezo, habari kwa ukurasa wa 22. Simba Sports kazi yaichambua Pamba Jiji, habari kwa ukurasa wa 22. Zanzibar Princess yapoteza challenge, habari kwa ukurasa wa 22. Tanzania Leo ndo gazeti na kwenda kulikamata hapo wenyewe kurasa za mbele wakituambia TANESCO yasema umeme si chanzo cha uhaba wa maji Mwanza, habari kwa ukurasa wa 4. Siri ya Samia na miradi kimkakati, habari yake kwa ukurasa wa 3. Neema ya ajira inakuja uzalishaji vichwa vya treni mabewa, habari kwa ukurasa wa 2. Chama cha Mapinduzi CCM yafichua siri nzito Chadema, habari kwa ukurasa wa 2. Uwanja wa ndege Msalato kutumika rasmi Septemba mwaka 2026, habari kwa ukurasa wa 2. Na Tanzania Leo katika michezo na burudani wakituambia Kibu au lapewa mkataba mnono Libya, habari kwa ukurasa wa 8. Dar es Salaam Yanga Afrika yatangaza hali ya hatari, habari kwa ukurasa wa 22. Simba Sports Club yaing'ang'ania Dar es Salaam Yanga Afrika, habari kwa ukurasa wa 22. Na katika gazeti la Majira michezo na burudani wakituambia Simba Sports Club yaendelea kuipumulia Dar es Salaam Yanga Afrika kisogoni, yaifumua Pamba Jiji goli 2-1, habari yao iko ukurasa wa 22. Michezo shuleni chachu ya kukuza vipaji, habari kwa ukurasa wa 21. Gazeti la Majira wenye kurasa za mbele wakituambia Besta yapunguza gharama tiba ya saratani, habari kwa ukurasa wa 2. Askofu, vijana acheni kushiriki maandamano, habari kwa ukurasa wa 4. Taasisi za umma zaimizwa kusimamia mali za serikali, habari kwa ukurasa wa 4. Kongamano kujali namna ya kuachana na utegemezi, habari kwa ukurasa wa 3. Waziri mkuu ataka tatizo la maji Mwanza lipatiwe ufumbuzi, habari kwa ukurasa wa 4. Naenda kulikamata gazeti la Nipashe kurasa la mbele wenyewe wakituambia mabewa vichwa vya treni na vipuri kuzalishwa Tanzania, habari kwa ukurasa wa 19. Daktari Slaa aibuka na msimamo wa Chadema, habari kwa ukurasa wa 2. Wanachuo wauawa kikatili chumba cha chomwa moto, habari kwa ukurasa wa 3. Na mapya ya familia ya mtoto aliyetekwa shuleni, habari kwa ukurasa wa 3. Safari za mabasi usiku za chochea ukuaji wa uchumi, habari kwa ukurasa wa 4. Na katika michezo na burudani, Nipashe wanatuambia tahadhari ya moyo kwa wanamichezo, habari kwa ukurasa wa 2. Mwalini ataja Dar es Salaam Yanga Afrika ilivyowazidi mashujaa, habari kwa ukurasa wa 8.
Na katika gazeti la Mwananchi kurasa za mbele wakituambia LATRA yaingilia kati mgomo madereva wa malori, habari kwa ukurasa wa 18. Na mjadala wa bajeti wa bunge mtegoni, habari kwa ukurasa wa 4. Utoto wauzwa kwa shilingi 2000 migodini, utoto wauzwa kwa shilingi 2000 migodini, habari yao iko ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Mwananchi. Avunja mifupa uliomshinda baba ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM Kigoma, habari iko ukurasa wa 8. Kenya yabeba ajenda muhimu za Afrika mkutano wa G7, habari iko ukurasa wa 3. Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani wenyewe akituambia ila kukunda, habari yake iko ukurasa 22 na akihusika na mambo mengi katika kombe la dunia, habari iko ukurasa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika yabadili mbinu za vita, habari iko ukurasa 22. Beki Azam mezani Simba Sports Club, habari yake iko ukurasa wa 8. Mashosti walivyoficha siri ujauzito wa Wema, habari iko ukurasa wa 8. Na Uhuru katika michezo na burudani wakituambia Rais Mwinyi atembelea uwanja wa AFCON, habari yake kwa ukurasa 22. Simba Sports Club yailalua Pamba Jiji goli 2-1, habari yake kwa ukurasa wa 22. Kocha Dar es Salaam Yanga Afrika wapatano mashabiki, habari kwa ukurasa wa 22. Na gazeti la Wamachinga wenyewe katika kurasa za mbele wakituambia PAC yalizishwa ufanisi bandari ya Dar es Salaam, habari kwa ukurasa wa 5. Waziri mkuu aeleza mkataba barabara kitusha kisirisiri ulivyosainiwa, habari kwa ukurasa wa 3. Na Daktari Mwigulu Lameck Nchemba, serikali itaendelea kulinda uhuru wa kuabudu, habari kwa ukurasa wa 2. Profesa Shemdoe aibana kampuni ya CRDB ujenzi barabara saba Ubungo, habari kwa ukurasa wa 8. Mazungumzo Chama cha Mapinduzi CCM ACT Wazalendo mwanga mpya Zanzibar, habari kwa ukurasa wa 3. Na Wamachinga wenyewe katika kurasa za michezo na burudani wakikwambia Mabula awadili timu za Ulaya, habari kwa ukurasa wa 8. Mabululu wa timu Karibia vilabu vitani kumnyatia, habari kwa ukurasa wa 22. Simba Sports Club ya komaa kumbakiza Gomez, habari kwa ukurasa wa 22. Taifa Tanzania kurasa za mbele wenyewe akituambia Chama cha Mapinduzi CCM itahadharisha viashiria vya maandamano, habari kwa ukurasa wa 2. Taifa Tanzania katika michezo na burudani wenyewe akituambia mashabiki Dar es Salaam Yanga Afrika wamtaka kocha Mwalini kumpa Depu dakika za kutosha, habari kwa ukurasa wa 22. Morocco ajiondoa kwenye mbio za kuandaa mashindano ya kafu, habari kwa ukurasa wa 22. Na Ancelotti wakiingia kifua Brazil baada ya sare, habari kwa ukurasa wa 22. Daktari Mwinyi alizishwa kasi ujenzi uwanja wa AFCON Fumba, habari kwa ukurasa wa 8. Simba Sports Club 2 Pamba Jiji 1, Mwalini awapa mzuka wachezaji Dar es Salaam Yanga Afrika, habari yake kwa ukurasa wa 22. Ancelotti wakiingia kifua Brazil, habari kwa ukurasa wa 22. Rashford sasa atajwa Bayern Munich, habari kwa ukurasa wa 22. Tanzania ni kwenye kurasa za mbele wakituambia Tanzania clear 370 hundreds as a private sector takes a bigger loan in economy. The news is on page 2. Nchemba ensures sustainable state support for religious institutions. The news is on page 8. Tanzania Nation katika michezo na burudani wakituambia Real Madrid agree 51.8 million deal for Chelsea Cucurella. The news is on page 14. Gueye Simba Sports Club blessing down Dar es Salaam Young African neck. The news is on page 22. Na Mwanahabari wenyewe kurasa za mbele wakituambia diplomasia ya kitaifa kuimarisha uchumi, habari kwa ukurasa wa 4. Chama cha Mapinduzi CCM yashtukia vikao vya siri kuhamasisha vurugu nchini, habari kwa ukurasa wa 4. Mwanahabari wenyewe katika michezo na burudani wakituambia Simba Sports Club Kapombe yupo yupo sana, habari yake kwa ukurasa wa 22. Mkude kuibukia ligi kuu Kenya, habari kwa ukurasa wa 22. Alasi Shigela aipa kongole timu ya Geita Gold, habari yake kwa ukurasa wa 22. Daily News wenye kurasa za mbele wakituambia Tanzania eyes data led mining growth, the news is on page 4. PM direct expected to accelerate water project, the news is on page 4. Slovakia takes Tanzania opportunity, the news is on page 4. Daily News wenyewe katika michezo na burudani wakituambia Simba Sports Club keep pressure on Dar es Salaam Young Africa, the news is on page 22.
The Guardian kurasa za mbele wakituambia mining sector revenue to help research small scale ventures. The news is on page 4. Check investments signing in manufacturing of rail spares. The news is on page 8. Katika michezo na burudani, The Guardian wanatuambia Simba Sports Club edge Pamba Jiji to keep title chance alive. The news is on page 20.